Kwenye official account ya Diamond Platnumz aliweka story, nafikiri aliwapa kama blessings watoto wake na DJ Drama pamoja na DJ Daddy kwamba mnachokifanya ni kizuri, lakini pia wewe mwenyewe ulipost, nafikiri ni screenshot ya chats.
Yeah.
Is it chats?
Yeah.
Kwamba ume appreciate, lakini pia Diamond akikushauri ufanye kazi na nini ambacho labda kinatakiwa kifanyike kazi kwenye hii ambayo sasa mnaitengeneza hizi project.
Yeah.
Nini ambacho unaona labda ni ushauri mkubwa sana ambacho Bigi kanipa afu nitaufanyia kazi na nitanajua hapa hapa nitatoboa tu, kwa sababu unajua ukipewa tu hata go ahead na Bigi. Kwa mimi naiona mbali hiyo kwamba inawezekana kabisa DJ Daddy akawa na ngoma na Diamond Platnumz mbeleni in the future.
Yeah. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona yule kakaangu yule? Yule kakaangu, yani mimi jinsi ninavyoishi naye sijajua ameniweka kwenye engo gani. Ila nafikiri ameniweka kwenye engo ya yule dogo mpole yule. Yani mimi sio mtu wa kuongeaga naye sana, sio kufanyaje, ila mimi ni mtu ambaye anakinipa majukumu tu natekeleza vile anavyofanya, afu then bado nakuwaga nipo busy na mambo yangu. Hajawahi hata kunipa ushauri wowote. Kwa hiyo ni tangu nilivyokuambia huko ni miaka mingi, yani mimi yule mtu nilikuwa na miaka mingi. Lakini hajawahi kuniambia chochote tu. Kwa hiyo ni mtu tu anakaga tu ananiangalia tu, sijui niseme ananielewa, anielewi no. Ila tunafikiri mimi ananionaga tu ni mdogo fulani tu, yule mpole anaga shida na mtu. Yeah, sijawahi kuongea naye chochote. Alini DM kuona mimi nimepost ile post yangu ambayo niliona ni nini. Ndio kwa maana kwanza akanipa ushauri kwamba fuatilia hilo na unataka kulifanya. Sababu mimi niliandika kama jokes tu, mimi nimejisikia tu caption tu niandike, jamani ilikuwa ni 2022. Nikamwambia huu ujio wa 2023. Kwa hiyo nilikuwa nimeandika tu kiukweli, nilikuwa na nini. Kwa hiyo yeye akaja kunisisitizia, lifanyie kazi hilo. Akatona pale kodi kodi fulani, mama kama nimezifuta zile nikanipa madini. Kwa hiyo sio rahisi wapi na yenyewe.
So rahisi sana.
Kwa hiyo nimepata fursa mimi sijui ni enjoy.
Yeah, asante sana, asante sana.
Kwa hiyo pale ona nilifuta hivi, kuna maswali watu wengi wakawa wanasema, kwa nini umefuta hapa?
Huyo ni DJ Daddy. Bwana, mimi mwana zamani yani kwamba ni ushauri gani? Ni madini gani hapo?
Kwa hiyo ni madini yale nimegewa, kwa hiyo ndo natembea nayo.
Ah, safi kabisa.
Kwa hiyo kila mtu akaona.
Yaani
Kwa hiyo ni bless kwenye namna hiyo. Kwa hiyo sasa mimi nilichokifanya nimetumia kujiongeza kwamba katika hiyo engo ulonishauri mimi niende, sasa nimejiongeza kwa sababu usimuona kuna DJ Khaled, ma DJ wa Nigeria kibao ni ma DJ lakini wana miliki nyimbo.
Yes.
Na ndio maana kwake ameona kwamba yani huyu nimemshauri hivi lakini kajiongeza, yani mimi najiona kanyeka kwenye hiyo engo. Kwa sababu gani nishakwambia ni mimi ni mtu ambaye ananionaga tu nipo tu hivi kimya, sio mwongeaji sana, ukinipa tu nitatekeleza ulichoniambia then nitaendelea na michongo yangu.
Kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naamini yeye kaniamini kwenye hiyo engo, na ndio maana ilikuwa ni rahisi sana ni kuipost. Unajua unatoa video mara kwanza Diamond anakupandisha kwenye status yake. Na afu status yake yenyewe alivyokuweka pale Insta story, yani yeye ndo post yake ya kwanza. Unajua kikawaida kawaida ipo hivi, mtu akiposti karibia vitu 10, utaangalia kwanza, ya pili, ya tatu. Huyu naye anaposti sana, unamfanya shwa.
Kaposti sana.
Unaelewa, unajua ogopa sana kikaa ya kwanza pale wataangalia watu wengi sana.
Vijoti vingi sana. Ah, noma. Hiyo yani lazima iwe na numbers nyingi.
Kwa hiyo ile pale mimi kwangu nimeona bonge la bless. Yaani ile kukaa ni ndio post yake ya kwanza. Yaani na hakika nimeangaliwa na watu wengi sana ile post.
Ah, kabisa, kabisa dada, kabisa.
I swear kabisa. Kwa sababu tayari wenyewe kiukweli ukiangalia hata mwenyewe ukipost status Insta story yako, post yako ya kwanza ndio itakuwa na viewers wengi kushinda wengine.
Ya kwanza. Ina numbers nyingi.
Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo ndio maana mimi kwangu nikaiona ile ni kubwa. Yeah.
Nataka nikuulize swali moja. Instagram, TikTok. Uchagua nini? Yaani kipi ambacho unakipenda, yani unakikubali sana, unaweza ukapoteza hata muda wako sasa hivi ukaingia hapa.
Zote.
Ukatoa simu yako hapo.
Kiukweli, yani mimi Instagram ndio naipenda sana. Lakini najikuta pia sometime TikTok ina matokeo. Lakini pia nimekuja kugundua juzi kumbe wanaonifuatilia ni wengi Instagram kushinda followers wangu nilokuwa nao.
Sawa sawa.
Sijui shono kosa nimejikuta yani sielewi. Kuna muda nikaona mbona kama TikTok inafanya vizuri, ukiposti vitu vinaenda kinoma, huko Instagram kuna shida gani?
Zinaenda.
Sasa ndio nimekuja kuchungulia juzi dashboard hapo ndo nikasijui rafiki yangu.
Ah, noma sana.
Ndio nimekuja kusandula, hebu angalia pale, ndio kuja kuona watu wamepanda mpaka sasa hivi wamepanda 2,100,000.
Imagine numbers.
Yeah, kwa hiyo yeah, kwa hiyo unajikuta yani sasa kumbe Instagram bado kumbe nayo tamu. Yeah.
Bana, mimi ni shabiki yako sana wa TikTok.
Yeah.
Nikiingia hivi TikTok lazima uwepo pale.
Yeah.
Kama hujipiki, yani unapika na unapiga midundo.
Lakini moja kati ya comments nyingi sana zilizojirudia, Daddy, huyu mwanaume ataoa kweli huyu? Yaani huyu mwanaume kwanza anajua kupika, kwanza msafi, mzuri. Yaani sijui unajua dada pia wanapendanga tu wakaka tu weupe.
Yeah.
Mweupe. Ana jina. Utaoa kweli dadi?
Alafu wanamaliziaga wengine siwezi ishi bila wewe.
Yaani hiyo ndo. Nimekuja kugundua dadi, siwezi kuishi bila wewe.
Unajua hilo neno mimi hilo neno ndio nimekuja kuligundulia. Yaani hilo neno lenyewe pia weza mimi nimelijulia TikTok. Mbona kila mtu hivi siwezi ishi bila wewe. Mwingine dadi na mimba yako. Mwana watoto wengi TikTok itakuwaje sasa?
Kabisa. So hiyo unaichukuliaje hiyo kwamba yani mtu anakuambia kwamba yani huyu mvulana kweli anaweza akaoa kweli na akawa na mwanamke wake ndani, yani akaoa kabisa, huyu ni mke wangu kabisa, kwa sababu unajua unapika sana.
Mimi kiukweli ya napenda. Napenda, mimi sipendi kula vyakula vya barabarani, ikitokea tu ni vile mtu umechoka, lakini napenda mwenyewe kupika. Tangu ilivyokuwa kwa mama yangu huko, yani ni maisha ambayo niliyopitia ni hivyo, sio kula kula sana barabarani.
Nani amekufundisha kupika?
Mama yangu.
Mamako anapika sana.
Mimi mama yangu anapika. Mama yangu anapika. Mimi hivyo vitu nimefundishwa nikiwa mdogo, yani mdogo nasoma. Nikafundishwa kazi zote na mama, sijui kudeki chooni, sijui kuosha vyombo. Yani mimi mwenyewe nikanapangiwa zamu na dada yangu.
Noma.
Kwa hiyo imenijenga hivyo mpaka hivi huku bwana.
Noma sana. So
Kwa hiyo nimeona zile comment kiukweli ni mtu ambaye nikizionaga nafurahi.
Kweli kabisa.
Nafurahi ila nikajijua pia kumbe mimi mashabiki zangu wengi ni wa namna fulani. Kwa hiyo imenipa ufahamu wa kujua kumbe kuna watu kumbe wanapenda ile freestyle yangu nilivyo. Sometimes unajua wananiona tu nipo normal. Si unajua mimi sio mtu sana kuvimba vimba sana. Nikuona kwaga tu nipo normal tu hivi.
Yeah.
Kwa hiyo
Yaani ukimwona DJ Daddy nje maanake hiyo ni kazi. Huwezi kumuona tu labda yuko ana dorime sijui nini.
lakini tofauti hivi na maisha yangu hivi.
Sasa ile ni kama content yako mwenyewe umeitengeneza kwamba huyu anapiga zake mziki na anapika. Alafu unajua sana kutengeneza video. Nafikiri utakuwa una wake wengi sana TikTok bila wewe mwenyewe kufahamu.
Spotlight.